Sisi Betty Bayo yupo na sisi. Ni siku ambayo sasa ni mbaya sana. Na mara siku leo nimekuja kufanya maombi ambayo ni mafupi tu kama kinyasa, ila si maombi ambayo sasa ni marefu kama Express Highway. Siku ambayo sasa tunamkumbuka Betty, alikuwa msanii wa gospel. Betty amededi mapema sana. You will be forever remembered kama me. Tulikuwa tunapenda mziki yako sana, ila sasa umetuacha wakati ambao hatukuwa tunatarajia taraji, kwa sababu umetuacha sasa na watu wa kututesa tesa tesa.
Hakuna.
Umetuacha sasa na Mama Samia, umetuacha sasa na watu ambao wako na deni ya mkopa, umetuacha sasa na watu ambao sasa hawalipi rent mapema, umetuacha sasa na watu ambao sasa bado wanaendelea kuongelea Raila vibaya na mzee aliweza kupumzika.
Shenzi. Eh. Kwenda huko.
Umetuacha na watu ambao sasa shwari wanalilia mbona Man U inarudi kutoka namba 2 hadi namba 8.
Eh.
Yaye Betty, at a very long time ndo umeweza kutuacha. Kifo we ni ngodha, kifo we ni nyong'inyo, kifo we ni kondiko, kifo we una form. Ushindwe sasa kama Man City, ushindwe kama Liverpool. Na ndio maana nakabidhi kifo yaye, unatunyakua nyakunyaku kila siku. Ushindwe, ushindwe, ushindwe. Na niyo masasa naomba na kuamini. Amen, amen.